Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Uchaguzi wa rais, katibu mkuu mtendaji pamoja na viongozi wengine wa chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii nchini unatarajiwa kufanyika tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa AICC jijini Arusha, huku tarehe 20 ya mwezi Novemba ikitanguliwa na kongamano la wataalamu lenye lengo la kukuza sekta ya maendeleo ya jamii nchini. Wakizungumzia kongamano hilo pamoja na uchaguzi huo unatarajiwa kushirikisha wataalamu wa maendeleo ya jamii nchini zaidi ya 1,000 ambao watakutana jijini Arusha. Katibu mkuu mtendaji wa chama hicho Bwana Daniel Wambura na rais wa chama hicho pamoja na mweka hazina waliomaliza muda wao katika chama hicho wanasema kwamba kongamano hilo litasaidia kujua hali ya maendeleo ya jamii nchini.
Kiama Mvaa ni rais wa Chama cha Maafisa Maendeleo ya Jamii Tanzania, kwa kifupi kinaitwa CODEPATA. Kujulisha umma wa Tanzania kwamba kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 tuna shughuli inayohusisha maafisa maendeleo ya jamii Tanzania ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Tarehe 20 tutakuwa na kongamano ambalo linagusa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru ambayo inatimiza miaka 60. Lakini tarehe 21 tutakuwa na mkutano mkuu wa maafisa maendeleo ya jamii Tanzania. Lakini siku ya tatu tutakuwa na kikao kazi cha maafisa maendeleo ya jamii Tanzania wanaohusishwa kutoka ngazi za mikoa na zile za halmashauri. Leo sisi tutajikita zaidi katika masuala ya Chama cha Maafisa Maendeleo ya Jamii Tanzania kama kiongozi. Lengo kuu la mkutano huo, kwanza ni mkutano wa kawaida ambao ni mkutano mkuu, huwa tunakutana kupeana taarifa za utekelezaji, lakini shughuli kubwa itakayokuwepo katika mkutano huo, kutakuwa na uchaguzi mkuu ambao utachagua viongozi wakuu wa chama ambao ni rais wa chama, makamu rais wa chama, katibu wa chama, mweka hazina wa chama na viongozi wa kanda saba. Kwa sababu katika uongozi wetu kwenye halmashauri tumezigawanya katika kanda saba ili usimamizi uwe rahisi zaidi. Lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunaleta chachu ya maendeleo katika jamii na kutetea taaluma ya maendeleo ya jamii nchini, kwa sababu tunaamini kabisa taaluma ya maendeleo ya jamii ni mtambuka, na kama ni mtambuka huwezi kuzungumzia swala la afya, la kilimo au masuala yoyote ya barabara, ya maji bila kuweka neno maendeleo ya jamii. Kwa hiyo utaona jinsi gani na kwa upana gani afisa maendeleo ya jamii anahusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanajiletea maendeleo yao wao wenyewe na kutambua fursa mbalimbali zinazoletwa na serikali, kuhakikisha kwamba wao wanakuwa sehemu ya maendeleo yale na kusimamia rasilimali na miradi mbalimbali iliyoko katika jamii yao ili kujiletea maendeleo. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaamini huko mbele kupitia chama inaenda kutatuliwa ni swala la kuwa na sheria ya maafisa maendeleo ya jamii Tanzania, kama ambavyo wanasheria wana sheria yao ambayo inatakiwa ipite bungeni na mchakato huo umeshaanza, na tunaamini kabisa sheria ile itakapotoka sekta ya maendeleo ya jamii itaendelea kutambulika vizuri katika jamii hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia mkutano tulionao, changamoto zile zinazoigusa jamii zinazohusu masuala ya vijana, masuala ya jamii kwa ujumla, tutaweka mbinu na mikakati mbalimbali ambayo tutaitumia kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba changamoto zile sio kwamba tunakwenda kuzimaliza, lakini tunakwenda kuzitatua. Kwa mfano, swala la madawa ya kulevya, umezungumzia swala la ukatili, lakini sasa hivi swala la madawa ya kulevya imekuwa ni changamoto katika nchi yetu, na wengi wanaojihusisha kwenye swala hilo ni vijana. Je, mimi kama afisa maendeleo ya jamii natakiwa kufanya nini ili nihakikishe kwamba kijana anaondokana na swala la madawa ya kulevya? Kwa hiyo kupitia mkutano huo tunaamini kabisa tutatoka na mkakati rasmi ambao utatusaidia sisi kwenda kufanya shughuli zetu na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika juhudi zake za kuleta maendeleo katika nchi hii.
Jina naitwa Wanchuke Chinchibera, mimi ni mweka hazina wa Chama cha Wataalamu wa Maendeleo ya Jamii Tanzania, kinachojulikana kama CODEPATA. Kama walivyokwisha tangulia kusema Mheshimiwa Rais na katibu mkuu mtendaji, nizungumzie tu swala la changamoto ambayo wataalamu wa maendeleo ya jamii tunakumbana nayo kwenye kutekeleza shughuli zetu, hususani tulioko kwenye halmashauri. Lazima tukumbuke kwamba taifa letu limekuwa na vipindi tofauti tofauti katika kuchagiza swala la maendeleo, na tutakumbuka toka tunapata uhuru kumekuwepo na malengo na mikakati na maazimio mbalimbali yanayowekwa na serikali na vyama ambavyo vimekuwepo kwenye dola. Tutakumbuka pia ilivyokuja azimio la Arusha la mwaka 67 Na nyuma kule tangu taifa linasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tutambue kwamba kulikuwa na ile swala zima la wananchi kujitolea kwenye maendeleo yao, na kuna slogan mbalimbali ambazo Rais muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja nazo, kwa mfano siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na kuna baadhi ya kauli akawa anasema wananchi wasitegemee kuletewa maendeleo na wananchi watajiletea maendeleo wenyewe wakisaidiwa kupewa ushauri wa kitaalamu na wataalamu husika. Sasa kada maendeleo ya jamii, sisi tumekuwa lengo letu kuu ni kuhamasisha wananchi kama alivyokwisha sema Mheshimiwa Rais kujiletea maendeleo yao wenyewe wakitumia rasilimali zinazowazunguka. Lakini changamoto kwenye miaka 90 ambayo tumekuja kukumbana nayo sisi kama idara ya maendeleo ya jamii pia ni jamii yetu nafikiri kutokuwa tayari pia katika kuchangia au kujitolea katika shughuli za maendeleo, hususan katika miradi ambayo ya kimkakati na miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inaletwa na serikali na wadau katika maeneo yetu. Kwa hiyo nadhani kupitia forum hii pia ambayo tunaenda kukutana siku ya tarehe 20, kuanzia tarehe 20 mpaka 22, ni tutakuwa tunapata fursa pia ya kujadili mambo mbalimbali na changamoto ambazo idara imekuwa ikipitia toka tulipopata uhuru na namna ambavyo tunaweza tukazitatua hizo changamoto sisi kama wataalamu tunaosimamia swala zima la maendeleo katika jamii ya Watanzania wote.
Naitwa Daniel Steven Wambura, ni katibu mkuu wa Chama cha Wataalamu wa Maendeleo ya Jamii Tanzania, kifahamikacho kama CODEPATA kwa maana ya Community Development Professional Association of Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tupo hapa katika kutoa taarifa fupi juu ya kongamano la wataalamu wa maendeleo ya jamii Tanzania ambayo kwa kiwango kikubwa litakuwa na sehemu tatu kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Rais. Mimi nitajikita, kauli mbiu ya kongamano hili ni sekta ya maendeleo ya jamii, msingi imara kwa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa uwezeshaji wananchi, so kiuchumi, kwa uwezeshaji wananchi tu katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa. Actually tunategemea kuwa na washiriki wapatao 1500 ambao watashiriki kongamano hili. Na katika kongamano hili kutakuwa na shughuli hizo tatu kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Rais kwamba kutakuwa na kongamano ambalo tutakuwa tunaadhimisha miaka 60 ya Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, lakini siku ya pili tutakuwa na mkutano mkuu ambao kila mwaka huo unafanyika wa wataalamu au wanachama wa maendeleo ya jamii Tanzania, ambapo kutakuwa na uchaguzi na mategemeo yetu ni kwamba ili kupata viongozi ambao wanaweza wakatuvusha hapa tulipofikia kwa maana ya kuisimamia taaluma na kuweza kutufikisha kwenye mategemeo ya wanataaluma wengi hapa nchini. Ishu kubwa au lengo kubwa la makongamano haya ni kwamba ni kweli kwamba washiriki wengi huwa wanakuwa ni washiriki rasmi, tunasema washiriki rasmi kwa maana watu wanaofanya kazi kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashirika ya umma, taasisi za kiserikali, serikalini, kwenye idara za kiserikali na vitu kama hivyo. Lakini mwelekeo wetu hapo baadaye ni kwamba kuangalia makongamano haya kwa mwananchi wa kawaida yanaweza yakamsaidia vipi kwa maana ya kujua sekta, kujua taaluma na kujua mchango wa sekta yenyewe katika utekelezaji wa shughuli zao. Kwa mipango ni mingi, ni kwamba katika kushirikisha wananchi wa kawaida labda kunaweza kuwa na mabonanza. Mara nyingi huwa kunakuwa na ni designing tu, ni designing ya namna ya kufanya makongamano. Kwa hiyo unaweza kufanya makongamano kwa namna ya kuandaa kwenye open ground, kuandaa mabonanza ambao watu washiriki ambao sio rasmi, kwa maana ambao sio waajiriwa, wananchi wa kawaida wanaweza wakashiriki. Through kushiriki ile michezo au through kushiriki yale mabonanza, wanaweza wakapata fursa ya kujua taaluma na sekta husika kwa maana ya kujua shughuli zao za kimaendeleo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, Unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.